Zaidi ya wafanyabiashara 500 katika soko la Kamwangi eneo la Gatundu Kaskazini wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya soko hilo kubomolewa usiku wa kuamkia jana. Ubomozi huo unadaiwa kutekelezwa na watu wasiojulikana wanaodaiwa kujihami kwa mapanga na silaha nyingine. Baadhi ya walioshuhudia wanasema huenda watu waliofanya hivyo walilipwa. Wafanyabiashara wanaiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuingilia kati. Awali serikali ilipanga kutumia eneo hilo kuliboresha zaidi na kuwa la kisasa, na tayari uzinduzi wake ulikuwa umefanyika mwezi mmoja uliopita.
Siku ya leo tuliamkia wakora alikuja hapa na akabomoa soko na wametupora mali ya pesa mingi. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa hapa Gatundu, sisi tumeona kweli hatuna watu wa kutetea watu hapa, na sisi tuko na uchungu juu sisi hii soko ndio ilikuwa soko tu ambayo ilikuwa imesimama.
Kani serikali ya mama boga angekuja tupate sisi wenye mama boga, sisi wenye tunapata hiyo pesa kidogo, ili watusikilize wenye sisi tunataka. Bwana tunakataa kwanza hii jengwe juu kama hawajamaliza Kakoe na wajaanza hata Katokoyo, sisi tutapata wapi pesa?
Ningestumu hiyo vitendo ilifanyiwa hapa ya usiku ya kubomolea watu soko yao, na tayari kuna soko mingi haijajengwa. Ile kitu wanatuaindia ni kutuaindia soko mpya na soko mzuri yenye sisi hatujaona, na ile soko ingine iko huko bado hawajajenga.
Watoto wanasomesa na wanalelea kwa soko hii, wamekomboa nyumba hapa, wanapata unga hapa. Sasa watapeleka watoto wapi? Hii.
Haya, tunatumai kwamba wataweza kupata afueni wafanyabiashara hao. Kwingineko, jopo kazi lililoteuliwa na Rais William Ruto kuchukua maoni